Hello, hello, hello. Rafiki, karibu tena kwenye kipindi chetu muhimu sana cha sehemu ya kwanza, part 1 ya episode muhimu ambayo tunaianza wiki hii. Umeendelea kuwa mwanafunzi mwema na familia hii inakupenda. Karibu tuendelee kujifunza kwa kipindi hiki kinachofuata. Alika rafiki yako, ndugu jamaa, share naye link ili aweze kuwa sehemu ya darasa hili. Lakini mwanafunzi mzuri huwa ana kalamu na daftari, kuwa na mahali pa kuandika wakati Mungu anaendelea kufunua mambo makubwa ambayo ameintend kwa ajili yako siku ya leo. Umebarikiwa sana. Amen.
Mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo tumeipata ya kuweza kujifunza siku ya leo. Asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako, na asante kwa ajili ya neema yako ambayo imetusaidia kuwa hapa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kupokea kwamba katika session hii kuna accuracy, kuna precise understanding kwenye atmosphere hii. No confusion in the name of Jesus Christ. Ninaomba na kupokea kwamba ninanena jinsi nipasavyo kunena, na ninaomba na kupokea kwamba kila atakayekuwa ananisikiliza anapokea sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, we are having a very wonderful session ahead, na tunao msaada wa nguvu za Mungu mahali hapa. In the name of Jesus tunaomba na kupokea, amen. Ya maombi ambayo tumekuwa tukijifunza kwa mfululizo, na tumejifunza vitu vingi kidogo, si ndio? Kwa session kama tatu zilizopita, tatu nne, ni tatu obvious, si ndio? Tangu tulipoanza na ya Apostle nafikiri ni ya nne, si sawa? Ya, na lengo la kujifunza kama tulivyosema, tunajifunza kitu chochote ambacho muamini au Mkristo anapaswa kukifanya, hatutakiwi kufanya assumption, si ndio? Wanasema assumption is the lowest level of knowledge, right? Si ni sawa? Yeah, we should not assume kabisa. So tunajifunza ili tuwe na hiyo effectiveness kwenye eneo letu la kwenye maisha yetu ya maombi, kwa sababu prayers kwa waamini ni part and parcel ya maisha yetu, si ndio? You cannot separate believers or Christians from prayer, si ni sawa? Yes. Kwa hiyo tulijifunza vitu vingi, si ni sawa? Tuliona mambo mengi kuhusu prayers, msingi wa maombi, ili uwe na ufanisi kwenye eneo la maombi ni kitu gani kinahitajika, si ndio? Na tukasema understanding ya maombi inajengwa kwenye uelewa kuhusu Mungu na vitu vingi, si sawa? Leo sitaki kufanya recap kabisa. Hallelujah. Kama mtu anayesikiliza akasikiliza audio, sio? Yeah, good news ni kwamba wote tuliopo hapa angalau tulikuwepo kwenye sessions zilizopita, sawa? So I want to pick up kutoka mahali ambapo tuliishia last time, ambapo tulikuwa tunazungumza na kwamba tunawaombea kina nani, na tukawa tumezungumza kwamba msisitizo wa nyaraka umejaa kuombea watu, si ni sawa? Na ukiangalia msisitizo wa nyaraka, kwanza primary prayers sio kwa ajili yako binafsi, si ni sawa? Actually hata the very first area ambapo prayers imekuwa mentioned kwenye Biblia nzima, sehemu ya kwanza maombi yametajwa, yanaonyesha ni mtu akimwombea mtu mwingine, ni Ibrahimu akiomba kwa ajili ya mfalme Abimeleki. Hapo ndo sehemu ya kwanza kabisa maombi yanatajwa. Kwa hiyo inaanza tu, lazima ianze kwa kushtua ufahamu wako ya kwamba unapoanza kuwaza prayers unapaswa kuwaza watu wengine, sio wewe binafsi kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa eh? Kwa hiyo tukaona yanalenga kwenye kuombea watu, na tukasema okay, ni watu gani sasa specifically? Tukaona watu wa kwanza walikuwa ni wahudumu wa Injili, si ni sawa eh? Na wahudumu wa Injili maombi yana msisitizo vitu gani tunawaombea, si ni sawa eh? Alafu tukaenda kwenye eneo la pili ni kuomba kwa ajili ya watakatifu wenzako, your fellow believers, right? Na tukaona wa fellow believers, au ninapokuwa nina leba kuingia kwenye kuomba kwa ajili ya fellow believers, nini ambacho ninaenda kuwaombea ili iwe kitu gani, sawa sawa eh? Ya, kwa hiyo tukawa tumeongea habari za kujazwa maarifa mapenzi ya Mungu, si ni sawa? Habari za kufunguliwa kuwa na ule ufahamu, and we left kwenye Philemon 1:4 mpaka 6, sawa eh? Tuliishia hapo. Sasa leo nataka tu pick up kutokea hapo kwenye Philemon sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6, sawa eh?
Tunapoomba kwa ajili ya waamini wengine, tunaomba ili waweje, si ni sawa eh? Nini tunachowaombea? Na mind you, usisahau ya kwamba msisitizo wa maombi ulioko kwenye maandiko na tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya watu wengine ni maombi au maombi yanadai consistency, sawa eh? So if you labor in prayer, sawa, if you are striving in prayers kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya wahudumu wa Injili na kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya waamini wengine, unapaswa kufahamu ya kwamba kuomba kwa ajili ya hao watu sio one time event, ni lifetime project, si ndio? You do it every day consistently. Praise God. Sawa sawa. Na yametumika maneno kama vile kuomba kwamba tunawaombea ninyi usiku na mchana, kuomba mara zote, si ni sawa? Praying always, kuomba bila kukoma, bila kuchoka. Kwa hiyo yana hayo maneno, kudumu, si ni sawa? Hatuachi kufanya maombi siku zote. Kwa hiyo yana huo msisitizo, si ni sawa? So prayers calls for a consistent life pattern, si ni sawa eh? Ina hiyo pattern. Kwa sasa tunapoenda kuomba kwa ajili ya waamini wenzetu, hebu tuangalie kwenye Filemoni 1 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, sawa eh? Nitasoma, anasema namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu. Filemoni 1:4 mpaka 6. Sawa? Filemoni 1:4 mpaka 6. Paulo anamwandikia, anamwambia ninamshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu. Umeona, Mungu wangu siku zote, si ni sawa eh? Kwa hiyo kuna siku zote hapo. Halafu nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Mstari wa 5 una mpangilio wa maneno ambao haujakaa sawa. Sawa eh? Angalia mstari wa 5 anasema hivi, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Umesikia eh? Ukisoma sehemu nyingine za Biblia ilipaswa kusomeka hivi, nikisikia habari za imani yako kwa Bwana Yesu na habari za upendo wako kwa watakatifu wote. Sawa eh? Inaanza na imani kwa Bwana Yesu, ambayo imani kwa Bwana Yesu inaza upendo kwa ajili ya watu wengine. Sawa sawa eh? Actually, imani kwa Bwana Yesu ndio namna bora ya kumpenda Mungu. Sasa watumishi wa Bwana eh? Namna, kuna somo tuliwahi kujifunza, nasema namna ya kumpenda Mungu kwa namna anavyotaka yeye kupendwa. Sawa eh? Sisi wanadamu tuna namna yetu ambayo ungetamani mtu anayekupenda afanye, si ndio? Au aakti. Namna Mungu anataka kupendwa sio kwa kumwambia God I love you so much. Sawa sawa? Namna ya kusema kwamba unampenda Mungu ni kwa kumwamini Yesu Kristo aliyetumwa na yeye. Sawa sawa eh? Kwa hiyo yote hiyo ni lugha ya upendo. Imani, ukiangalia hapo neno na ni kai, sawa eh? Kwa hiyo imani kwa lugha nyepesi tunaweza kusema upendo kwa Mungu ni kumwamini. Sawa eh? Saying that mtu anamwamini Mungu, mtu akasema anampenda Mungu halafu haamini kwa Yesu Kristo, anatudanganya. Sawa sawa? So believing in God is the best way of loving him. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mstari wa 5 ulipaswa kusomeka hivyo. Tunaweza hebu tuicorrect hiyo kwa kuangalia mpangilio wa maneno uliopo kwenye Waefeso 1:15, sawa eh? Sawa ndugu zangu eh?
Yes.
Waefeso 1:15. Maneno imani kwa Bwana Yesu na upendo kwa watakatifu, sawa eh? Nini kinachoanza? Nasema Waefeso 1:15 anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu, umeona, na pendo lenu kwa watakatifu wote. Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo inaanza na nini? Faith kwa Yesu, si ndio? Halafu ile kumwamini sasa Yesu ndio ambayo kwenye kumwamini matokeo yake nini? Ndani yako unapokea upendo kwa ajili ya watakatifu wengine. Sawa sawa eh? Actually ndo ile ambayo tunazitaga amri 10, si ndio? Amri 10, amri ya kwanza mpaka ya tatu inaongea habari ya kumpenda Mungu, si ndio? Those are actually zile ni command, ni nani za upendo, si ndio? Sawa eh?
Hizo zote tunazozisema hizo huwa ni nini? Zile amri ni amri za upendo. Kwa sababu 1 mpaka 3 ni upendo wako kwa Mungu, alafu 4 mpaka 10 ni upendo wako kwa watu. Si ndio? 4 si ndio inaanza na kuheshimu baba na mama, eh? Si ni sawa, eh? Kwa hiyo ndio namna ilivyo. Kwa hiyo ndio format hiyo hiyo ipo pia. Kwa tunaanza kwa kumwamini yeye, alafu baada ya kumwamini yeye tunapokea upendo kwa watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Filemon 1 mstari wa 4 wa 5 ilipaswa kusomeka, nikisikia habari za imani yako kwa Bwana Yesu na upendo kwa watakatifu. Si ni sawa, eh? Sawa. Sehemu nyingine ambayo unaweza ukaangalia kwenye Wakolosai 1:4. Sawa? Tunataka tu tuiweke hiyo iwe sawa. Colossians 1:4. Sawa, eh? Colossians 1:4 anasema, tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlionao kwa watakatifu. Umeona, eh? So that makes sense. Si ni sawa, eh? Hapo tuko sawa? Ehe. Kwa hiyo anaposema, turudi sasa kwenye mstari wetu Filemoni 1 mstari wa 4 mpaka wa 6, anasema namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu. 5, nikisikia habari za imani yako kwa Bwana Yesu na upendo wako kwa watakatifu. Am I right? Ni sawa, eh? Usisahau Biblia ya kwanza lugha ya asili haina kiima na kiarifu. Si ni sawa, eh? Haina structure tulizonazo sisi. Kiima na kiarifu najua wengi nimewaacha mbali. Si ni sawa? Haina structure ambayo tuko nayo sisi, si ndio, eh? Kwa hiyo wale watafsiri wanapolazimika kuleta kwetu, kuna ile structure ya lugha lazima wameona. Kwa hiyo hapa kuna namna alifanyika, si ni sawa? Lakini ukitumia sehemu nyingine unaona mpangilio ulipaswa kuwa ni imani kwa Bwana Yesu alafu pendo kwa watakatifu. Ni sawa, eh? Thank you. Alafu sasa mstari wa 6 ndio key. Kwa sababu mstari wa 4 amesema anawaombea, si ndio? Actually nataka nisome 4 alafu niunganishe na 6. Sawa, eh? Mnanielewa? Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, ili kwamba, umeona purpose ya prayer? Sawa, nina connect mstari wa 4 na ruka mstari wa 5, nataka tusome na mstari wa 6 ili tu connect purpose ya kwa nini anamwombea. Sawa, eh? Umeelewa? Kwa Filemoni 1:4 na 6. Nazisoma kwa pamoja, anasema namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Kwa hiyo purpose ya Paul kumwombea Filemoni ni kwamba ushirika wa imani yake, si ni sawa? Ushirika wa imani yake ufanye kazi. Kwa hiyo kumbe imani tuliyoipokea inapaswa kufanya kazi. Si ni sawa? Kwa hiyo ndio anasema ushirika wa imani yako ufanye kazi. Kwa hiyo ile imani tuliyoipokea inapaswa kufanya kazi. Lakini anamwombea inafanya kazi kwenye context ipi? Katika ujuzi wa kila kitu chema kilichoko kwetu. Kwa hiyo ile imani, ufanyaji kazi wa hiyo imani unategemea ujuzi wa vitu tulivyonavyo katika Kristo. Ninaeleweka, eh? Si sawa? Kwa hiyo hii imani ikikosa ujuzi itashindwa ku accomplish vitu ambavyo tulitegemea kuviona vikiwa accomplished. Si ni sawa? Itashindwa kuachieve vitu ambavyo tulitegemea itafanya nini? Hiyo imani inapaswa kuachieve kwa mwamini. Praise God. Sasa watumishi wa Bwana, eh? Kwa hiyo sasa anamwambia kwamba so hiyo imani uliyoipokea ambayo inapaswa kufanya kazi ifanye kazi kwenye context ya kujua, ya ujuzi. Neno ujuzi ni skill. Si sawa, eh? Si ndio ndugu zangu? Na sisi tunafahamu for something to call it a skill, inaanza na knowledge, inaenda kwenye practical. Hakuna skill ambayo ni head knowledge. Si ndio?
Yes.
Si sawa? Actually, skill, the more you practice the knowledge ulionayo, the more skill you become. Kwa hiyo anaposema katika ujuzi wa kila kitu kilichoko kwetu katika Kristo, maanake anasema hivi, namna unavyo operate your faith, the way faith yako itakuwa inatenda kazi kwa waamini wengine, namna unavyo operate kwenye mwenendo wako, ninaomba ya kwamba Ioperate kwa kujua kila kitu chema kilichoko kwetu. Kwa hiyo context ni kwamba hauoperate your faith kwa vitu ambavyo haviko ndani yako, kwa vitu ambavyo una download from above. No, in the operation ya your faith ni kwa kadiri ya kitu kilichoko kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimependa translation moja ya Amplified Bible, sawa? Hebu nataka uangalie mstari namna alivyouandika. Sawa sawa, eh? Karibu mtumishi wa Bwana.
Wa sita mstari
Philemon 1:6.
1
1:6. Nataka tusome Amplified Bible, sawa? Philemon 1:1-6. Sawa sawa, eh? Anasema hivi. Anasema, I pray that the sharing of your faith may become effective and powerful. Sawa sawa, eh? Hebu fungueni. Kuna watu ambao mnaweza kuipata Amplified.
4:6.
Yeah.
1:6.
Yeah, Amplified Philemon 1:6.
Yes.
Tumeipata, eh? Anasema I pray that, si ndio? The sharing of your faith, si ni sawa? May become effective and powerful. Why? Because of your accurate knowledge of every good thing which is ours in Christ. Sawa sawa, eh? Hii translation ukikosa hapa kwa kweli kuna kitu ambacho nimekitamani ukipata utakikosa, alafu sitamani. Sawa sawa, eh? Yaani kuna kitu kiko hapa ambacho ukikikosa nitasikitika sana. Sawa sawa, eh? Anasema I pray that the sharing of your faith may become effective and powerful. Sawa sawa, eh? Why? Because of your accurate knowledge of every good thing which is ours. Kwa hiyo every good thing is what we possess, which is ours. Translation ya KJV imesema tu which is in Christ, si ndio? Ujuzi wa kila kitu chema kilichoko kwetu katika Kristo. Huyu amekibinafsisha. Maana yake hiki kitu chema, hivi vitu vyema vilivyoko kwetu ni vitu tunavyovimiliki. Kwa uwe na conscious ya kwamba hiki kitu I possess, I own this. Why? Because you are in Christ. Ni sawa, eh? Sawa, eh? Kwa hiyo sasa angalia kwenye hii tulikuwa nani kwenye nani nyingine kwenye translation tuliyosoma ya SUV anasema tu ushirika wa imani yako ufanye kazi yake, si ndio? Kwa ujuzi. Huku anachokisema translation ya Amplified Bible ni kwamba ninaomba kwa I pray that the sharing of your faith may become effective and powerful. So ile kwenye, okay, turudi ile tuliyosema kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake. Manake ule utendaji wa imani yako unapaswa kuwa effective and powerful. Mnanielewa ndugu zangu? So you should not walk as a person who is powerless. Si ndio? You should not operate as a person who is powerless. Ni sawa? Sawa, eh? So I want the sharing au ile kazi ya imani yako au ile ushirika wa imani yako ndani ulio nao imani ya kwako, unapokuwa una operate, unapokuwa unaiendea, iwe effective one na iwe powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu kwa nini according to every good thing? Wakati ninaangalia neno good thing lilivyotumika, ukienda kwenye lugha ya asili ya Kigiriki wametumia neno agathos. Sawa, eh? Lina maana nyingi. Sawa, eh? Agathos, A G A T H O S, agathos. Sawa, eh? Agathos. Sasa, eh? Neno agathos nani katikati ya maana katikati ya maana zake nyingi nimekuta neno zuri ambalo nimelipenda ni useful. Kwa hiyo anaposema hivi Ushirika wa imani yako ufanye kazi yake kwa kadiri ya kila kitu chema kilichoko kwetu. Kile kitu chema unaweza kusema ni useful. Sawa, eh? Kwa hiyo nataka tuchukue hiyo maana ya useful, turudi kwenye mstari wetu according to Amplified. Mnanielewa?
Yes.
Si sawa? Angalia, twende kwenye Amplified. Kwa hiyo anasema hivi, I pray that the sharing of your faith may become effective and powerful because of your accurate understanding of every, baada ya kusema good thing, let use useful thing which is ours in Christ. So the day we said yes to Jesus, we received useful things vitakavyotusaidia ku work out our faith. Si sawa, watumishi wa Bwana, eh? Kwa hiyo so the prayer of Paul sasa kwa Filemoni ni kwamba those useful things, kwa hiyo unagundua aha, kumbe they are not good things, kwamba ni vitu vizuri tu kwa mwonekano, kwamba unajisikia vizuri kwamba mimi nimeokolewa Bwana, si ndio? Mimi nimehesabiwa haki, mimi nimetakaswa. Those things are useful. Maanake we received something ambavyo vinatuwajibisha kwenda kwenye utendaji wetu, vinatuwajibisha kwenye mwenendo wetu, sawa sawa, eh? Kuanzia kwenye tabia na mwenendo wetu mpaka kwenye huduma, sawa sawa. So all the totality ya our pattern after received, baada ya kumpokea Kristo, the totality of our pattern depends na ufahamu wetu juu ya vile vitu tulivyovipokea. Kwa kile tulichokipokea ndani ya Kristo ndicho kinacho dictate the totality of our pattern. Sawa sawa, kwenye kila eneo. Sasa that good thing, na Amplified wamesema which is ours. Nitakukumbusha scenario moja. Unakumbuka scenario ya Peter and John wakati wanaenda kwenye hekalu, walipomkuta yule kiwete wakati anaomba. So, you remember that story? Okay. Yule kiwete akawa anawatazama as if ana expect kupata chochote kitu kutoka kwao. Walimwambiaje? Fedha hatuna, si sawa? Wala chochote hatuna, ila tulicho nacho, this is ours, ndicho tukupacho. Sawa sawa. Kwa hiyo wanaonyesha kwamba habari ya healing, the power that heals, the power that transforms, sisi kwa sababu tuko ndani ya Kristo, it's not something that we are looking about, oh, it's something that we possess. So and prayer ya Paul sasa ni kwamba Filemoni afike level ya kuelewa ya kwamba ndani ya Kristo hicho kitu sio kitu cha kukitafuta, it's what we have the day we believed. So kwa hiyo unapoanza kutembea unajua okay, kwenye when unapoanza kwa mfano kwenye context ipi tumezungumza kwanza kwenye issue ya tabia, si ndio? Na mwenendo. Unapojua nimekaliwa na Roho, napojua kwamba nimetakaswa, napojua kwamba Roho wa Mungu ambaye ni mtakatifu sana anakaa ndani yangu, tayari na transform, siwezi kufanya matendo mabaya. So the reason why I'm not doing it, not because I'm afraid of hell. No, it's because nimekuwa sanctified, ni mtakatifu sana, and I'm too much to sins. Umeona motive inavyokuwa tofauti? Sawa? Kwa hiyo sisi mwenendo wetu by far not because we are afraid of hell. Tuna reason nyingi. Sisi tumeokolewa kwa neema. The sacrifice of Jesus is very enough. We know. Hata ikipigwa parapanda saa hii tunaenda. Lakini kwa nini hatuishi kwenye dhambi? Sio kwa sababu tunaogopa, ni kwa sababu Kristo ametutakasa sana kiasi kwamba kuanza kuishi kwenye maisha ya dhambi ni kujichukulia chini sana. You see that motive? Praise Jesus. Kwa hiyo hiyo sasa ndio ambayo inaanza kuamua namna ninavyoenenda. Sawa sawa? Ndio maana Paulo anasema niutoe mwili wangu nimpe kahaba. I'm too much, man. Mimi nimenunuliwa. Angalia, ninyi ambao Roho wa Kristo anakaa ndani yenu. Angalia maelekezo ya Paulo. Anasemaje? Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anakaa ndani yenu? Yaani hiyo tunakaa, okay, Ukienda kwenye kioo ukijiangalia, Mungu anakaa humu. Kwa hiyo naanzaje kwenda kufanya mambo ya kijinga? You see that, unaona hicho eh? Kwa hiyo ni kwenye eneo la mwenendo. Tukija kwenye eneo la huduma, sawa sawa eh? We have good things, si ni sawa? Ambayo iko ndani yetu. Okay, you know, tulipomwamini Yesu, unajua watu wengi nafikiri kwa sababu ya kuto kufundishwa huwa wanafikiria kuamini ni kitu cheap sana. That's expensive. Faith in Jesus, that because of his death na resurrection you are saved. I say, hicho ni kitu cha gharama mno, kwa sababu kilikupa vitu ambavyo usingekaa uviwahi kuvipata, si ndio? Sawa sawa. Kwa nini? Siku ulipopokea, last week tulisema, tukasema siku ulipopokea, ukapokea Roho wa Kristo, ukampokea Roho wa Mungu ndani yako, you received the capacity to function like God kwenye ulimwengu huu. Potentially every Christian, potentially every believer ana uwezo wa kuwa kama Yesu alipokuwa kwenye mwili huu. Praise Jesus. Sawa sawa ndugu zangu eh? Sawa sawa eh? Kwa hiyo unapotambua, okay. Kwa hiyo siku tulipoamini pia, unajua tulipokea na huduma eh? Si mnaelewa? 2 Corinthians, Wakorinto wa pili 5, ukisoma 17 mpaka 19. Tutasoma 17 mpaka 10 mpaka 19. Tutasoma mpaka 20, sawa eh? Nataka uone ulipopokea kitu gani kingine, ulifanya nini? Ulipoamini vitu gani tulivyovipokea, sawa eh? Kwa hiyo Paulo anataka sasa mwenendo wako ufahamu vitu ulivyovipokea, ili vile vitu ulivyovipokea, kwa sababu sio good things tu kwamba ukae unapendeza. Yaani sio kwamba vinapendeza uko navyo, they are useful. Sasa maana vile vitu ulivyovipokea they are supposed kuwa kwenye actions. Sasa vinatakiwa kufanyiwa kazi. Si ni sawa watumishi wa Bwana eh? We have a plenty of good things. We have a plenty of useful things. Sawa sawa eh? Angalia kwenye 2 Corinthians 5:17 to 19. Sawa eh? Anasema hivi 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Si ni sawa eh? Ehe, 18 anasemaje? Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Pay attention kwenye maneno tunaenda kuyasoma. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo kila aliyepatanishwa na Mungu amepewa huduma ya upatanisho. Sawa sawa watumishi wa Bwana, kila aliyepatanishwa ana huduma ya upatanisho. Si ni sawa? Kwa hiyo a Christian anapaswa kutembea kwenye hiyo understanding.
Hapo ni, sorry,
2 Corinthians 5.
like where is it? And he has committed to us the message of reconciliation.
Yes.
So that's the upatanisho.
Yeah, the message of reconciliation. Sema baba mesu.
Yes.
Yeah.
So I just needed the Kiswahili word is
Kupatanishwa.
upatanisho.
Yeah, ambapo hapo sasa ndo ametumia ni he has committed. Si ndio?
Yes, he has committed to us.
He has committed to us, maana yake ametupa huduma ya upatanisho. Si ni sawa sawa eh? Angalia mstari wa 19. Anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, si ndio? Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Nataka pay attention to next nani, sawa, sentence. Anasema naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Verse 18 amesemaje? Ametupa, naye alitupa huduma ya upatanisho, si ndio? Halafu hapa ametia neno la upatanisho, same thing. So every believer ana huduma ya upatanisho. Sawa sawa? Every believer ana hiyo ministry. Unajua ukifundishwa hivi unaanza kugundua ya kwamba zamani tulipokuwa kule tulikuwa tunafikiri huduma ni ya watu special. So you remember we knew that ministry ni kwa ajili ya special anointed people tu. Na angalau uwe na sauti kama zetu. Sisi ndo tulikuwa tunajitolea ujiko watumishi wa Bwana, si ni sawa? Neema anakubali kabisa da. Sawa. Umeona eh? Kwa ilikuwa inaonekana actually, nakumbuka wakati kuna mwanafunzi mmoja wakati anaanza kuja kwetu, tukaanza kumweka kwenye wanafunzi, aliwahi kuniuliza, "Pastor, sorry, Hivi ile mstari ni kwa, no, ule wa Efeso 4:11. Hii ni akina nani? Nafikiri alikuwa anajiwazia ni kama labda hii ni ya kwenu pastor. Sasa ukija JFG unakuja kugundua una uwezo wa kuwa pastor afu hujui umekuwaje pastor, si ni sawa? Yani automatically. Kwa hiyo nikamwambia ministry kwanza, ministry is the product of training. Sawa sawa? Yaani ili kila mtu aweze kufanya kazi ya huduma anahitaji kuwa kwenye training. Everyone ana uwezo wa kufanya huduma. Why? Kwa sababu hatufanyi kazi kwa sababu ya personality zetu na karakta zetu. Tunafanya huduma kwa sababu ya Roho wa Mungu tuliyepewa, ambaye kila mwamini kapewa. Sasa sawa? So Roho wa Bwana aliyekuwa ndani ya Kristo siye roho tofauti aliyeko ndani ya mwamini wa kawaida leo. Maana yake mwamini wa kawaida leo ana uwezo wa kufanya kama Bwana alivyofanya alipokuwa kwenye mwili wake, kwenye mwili. Mnanielewa vizuri watumishi wa Bwana, eh? So understanding of that inatakiwa sasa aha, as a believer maana yake hiki kitu nimepokea, si ndio? So kama nimepokea, maana yake ninatakiwa niishi nikifahamu ya kwamba huduma ya upatanisho iko ndani yangu. It's not something that I'm struggling to get. It's something ambacho natakiwa kuwa trend na kuomba ya kwamba as ninapoenenda, ninapotembea kwangu, katika kuenenda kwangu, ninaenenda naturally. Why? Because I have it. Unajua tu the fact kwamba ukaanza kuelewa kwamba is something that you have inaua a lot of struggles, si ndio, eh? Kuliko kuanza kufikiri Bwana nipe basi na mimi huduma so that I can go and preach the gospel. Sawa? Lakini aha, so God, you have committed to me the ministry of reconciliation, so I can preach to people and people wakawa reconciled to God. I can preach to people na watu wakasamehewa. Hiyo tu understanding inafanya unaanza kuflow naturally. It becomes your nature. Why? Unajua this is something that I possess. It's mine. Praise Jesus. Sawa sawa. Hebu angalia mstari wa 20 anasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Angalia, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. You see? So angalia hiyo understanding. Kwa hiyo every believer, kwa hiyo unagundua, aha, kama nina huduma ya upatanisho, once I open up my mouth and start sharing the gospel of Christ and start sharing the message of reconciliation, God is working with me. Kwa hiyo unafika unasema hivi, maneno yako. Actually kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema, najua ninafahamu, unajua kuna baadhi ya vitu vingi ukijifunza proper unagundua kuna baadhi ya vitu huhitaji Mungu akutokee ujue unavyo, eh? Unajua inakuwa simple na natural kiasi kwamba unaweza usifeel vibe kwa sababu ungetamani utokewe na Bwana kwenye ndoto, sawa? Yule mtumishi akasema kuna levels alikuwa aliendelea, alafu akafika mahali Mungu akamtokea akamwambia hivi, maneno kwenye kinywa chako ni sawa na maneno kwenye kinywa changu. Sawa, yani God is anamwambia hicho kwamba maana yake uki open up your mouth na kusema ni mimi nimefungua mdomo, na huhitaji ndoto kulijua hilo. Liko hapa. Unahitaji kuota ili kujua kwamba maneno yako ni maneno ya Mungu? No, why? Imeandikwa wapi? 2 Corinthians 5:20. Kwa basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo kana kwamba Mungu anasihi. Nao ona, ukiwa na understanding ya kwamba nikianza kushare the gospel of Christ ni Mungu anasema, how will you work? Okay. Sawa, hii tunajifunza. Pata picha basi Mungu kakutokea huko peke yako. Hakwambia kuanzia leo ukianza kuhubiri Injili, your words are mine. Utakachokuwa unakisema kwa habari ya preaching of the gospel it's me who I'm speaking. Okay, utakuwa na vibe la level ipi? La juu sana, si ndio, eh? Yaani kwa Mungu kaniambia nikiwaambia watu ndo yeye kasema. Si ndio, eh?